Kwingineko ni kwamba Sylvester Etyang ndiye mshindi wa mashindano ya gofu ya maarufu Gold Caddies. Mashindano hayo yaliyowashirikisha zaidi ya wasaidizi wa gofu 20 na wachezaji wa gofu katika uwanja wa Golf Park mjini Nairobi yamekuwa ni ya kufana sana. Waandalizi wa mchuano huo hii leo wanatarajia kuwapa usaidizi hao na wasaidizi wao maarufu na usaidizi katika fani hiyo ya mchezo wa gofu.
I'm the winner today. I struggled on the first nine, but I picked up myself on the back nine. Then I had competitions from Wesley and Kibet. It went to the last hole. Yeah, that's where I clinched it. Caddies help a lot. They act as teachers. After a student comes in, he doesn't know how to play golf. He goes to the pro. He's taught basics and how to swing. Once he's done, he's handed over to the caddies.
Tunakuwaga na shida ya kushare bags cause unakuta caddies wengi wao hawana bags, wengi hawana mipira. So na ukienda pro shop they are too expensive for them. So tuna share ile iko. Yeah. Lakini in terms of kazi, caddies ndio huwa ana take through the player, cause most of the players hawajui rules, hawajui kucheza, so caddy ndio ana guide hizo vitu zote.
So today I stepped up the offering for the sponsorship, and that's what we are doing this morning. They are used to playing this every day. You know the 10,000 hour rule. They play every day on the course, so they understand the nature, the terrain, the tempo of the course. So they are very critical element to any.
Mbali na gofu ni kwamba shirikisho la mchezo wa Tong Il Moodo tawi